Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuanze kwa kusoma Biblia, alafu tutaingia kwa wimbo. Tunasoma ni kitabu cha Zaburi 150 sura ya kwanza tafika haya ya 6. Zaburi 150. Tunasoma. Biblia inasema haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa uvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa kidari na kucheza. Msifuni kwa nzenze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni zaburi ya kumsifu Mungu. Tunakwenda kumsifu Bwana kwa haya yote ambayo yamesemwa hapa, kwa kadiri ya wingi wa neema yake Mwenyezi Mungu. Tunataka kuambia habari za kumsifu Mungu kwa njia moja ama nyingine. Tutamsifu Mungu ama tunafaa kumsifu Mungu kwa njia ya kumwimbia na kwa vyombo viliavyo kwa sauti tofauti. Ndiyo lengo letu siku ya leo. Na tumegundua njia nyingine ya kumchezea Mungu iitwayo kisirimba. Kwa wale ambao hawajui kisirimba, ni wimbo ya kurukaruka, ni wimbo wa kumchezea Mungu kwa dance ambayo imegunduliwa hivi karibuni na watakatifu wake. Basi wacha tuweze kuimba wimbo mmoja na tuendelee kwa kumchezea Mungu kama jinsi Biblia imetuambia. Tunawakaribisha nyote na mkaribie Mungu wa mbinguni awabariki nyote. Karibu.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Kwa roho aliona Getsemani, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi hali hofu saa yake atapoachwa hata naye Mungu. Alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Kwa heri kila mtu amini. Baadaye akawapa na kikombe, na Ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Damu yangu
Ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa. Ni damu
ni damu yangu
yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa. Ni damu